Mtazamaji, siku moja baada ya KTN News kuangazia kisa cha msichana mwenye umri wa miaka 14 ambaye alijaribu kujitoa uhai kwa kunywa sumu baada ya wazazi wake kushindwa kumlipia karo ya shule. Sasa msichana huyu amepata msaada kutoka kwa hisani na kujiunga na shule ya upili ya Kessup, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mmoja wa hisani waliojitokeza kumsaidia msichana huyo ni seneta wa kaunti hiyo Kipchumba Murkomen, ambaye aliahidi kumlipia karo ya shule hadi atakapomaliza shule hiyo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wanasema kwamba jitihada haiondoi kudura. Hatimaye Winnie Jebiwott amepata ridhaa ya kujiunga na shule ya wasichana ya Kessup, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo atapiga bongo katika bahari ya elimu. Tofauti na hapo awali, leo alivalia tabasamu usoni huku kavalia sare ya samawati, ambapo alijua fika baada ya kujaribu kujitoa uhai. Sasa amepata nafasi nyingine ya kubadili mustakabali wake.
Seneta wetu Kipchumba Murkomen kwa kuwa ameniwezesha kufika shule ya Kessup na watu wa KTN News. Arudisha wa shukrani,
Tunashukuru senata wetu Kipchumba Murkomen. Tunashukuru sana, tumefurahi sana. Leo mwanafunzi anaenda shule. Tulikuwa na wasiwasi sana, lakini leo tuna furaha sana.
Tayari Jebiwott amelipiwa karo ya mwaka mzima na seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, ambapo ameahidi kumshika mkono katika safari ya elimu.
arudisha wa shukrani. Nitaenda shule kutia bidii. Asanteni.
Mwanafunzi amepata shule better than yenye alikuwa ameitwa. Amepata Kessup Girls na alikuwa ameitwa Turesha. Saa hizi tunafurahi, tuna appreciate sana.
Amesema ya kwamba amelipa fees asubuhi sana, so amelipa the whole fees ya mwaka huu, na amesema ataendelea kulipia msichana fees. So nafikiri hata na shopping atafanya mambo yote. So amechukua msichana huyu kama sasa mtoto wake.
KTN News sasa inamtakia Winnie Jebiwott kila laheri.
Shukuru KTN News. Nataka kusema asante sana Elvis Kosgei na team yote alipopeleka jambo hili kule Kipsaina.